KASI Media. Wow.
Hii ni Kubwa Kuliko.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita imewahukumu watu kifungo cha miaka 30 jela na viboko 12 kwa makosa manne ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Samuel Maweda, ambapo ametaja washtakiwa hao ni Emmanuel Matulanya mwenye umri wa miaka 20, Musa Soro mwenye umri wa miaka 20 na Philip Lucas mwenye umri wa miaka 18 waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka manne ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Winifrida Ernest ni wakili wa serikali amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja waliiba mali mbalimbali ikiwemo fedha taslimu, simu za mkononi na laptop pamoja na kuwajeruhi kwa kutumia panga. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imefafanua kuwa matokeo ya sensa ya idadi ya watu kuwa zaidi ya milioni 61.7 ni watu wote waliolala usiku wa kuamkia siku ya sensa bila kujali utaifa wao, lakini idadi rasmi ya Watanzania itatolewa mwezi Machi mwakani. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesema uchambuzi wa kina unaendelea ili kubaini idadi rasmi ya Watanzania pamoja na wageni. Aidha, kwa upande wake, kamisa wa sensa ya watu na makazi upande wa Zanzibar, Balozi Mohammad Aji Hamza amewaomba Watanzania wapuuze baadhi ya taarifa ambazo si za kweli zinazotolewa. Na waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki amesema serikali imeongeza muda wa utambuzi wa mifugo kwa kutumia heleni za kielektroniki hadi Disemba 31 mwaka huu. Lengo ni kutoa fursa kwa wafugaji kutekeleza mpango huu kwa ufanisi, na watakaoshindwa kufanya hivyo hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao. Akitoa tathmini ya utekelezaji wa zoezi hilo, Waziri Ndaki amesema mpaka sasa imetambulika mifugo milioni 5.6 sawa na asilimia 11 mifugo milioni 45.9 iliyolengwa kutambuliwa, na hapa anaeleza changamoto zilizobainika katika zoezi hilo. Ametaja mikoa iliyofanya vizuri katika zoezi hili ikiongozwa na Mbeya ambao umesajili mifugo zaidi ya milioni 1 ikifuatiwa na Tabora na Rukwa, huku mkoa wa Singida ukitajwa kufanya vizuri kuliko mikoa yote ambao mpaka sasa umesajili 1,000. Na Korea Kaskazini na Kusini zote zimerushiana makombora yaliyotoka katika eneo la pwani la kila upande kwa mara ya kwanza. Seoul ilifanya ushambulizi Jumatano ikiwa ni masaa 3 baada ya Pyongyang kurusha kombora lililotua kilomita 60 nje kidogo ya mji wake wa kusini mwa Sako. Jumanne, Korea Kaskazini ilionya kuwa Korea Kusini na Marekani zitalipa gharama kubwa zaidi ikiwa zitaendelea na mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambayo yanaonekana kuwa tishio ya matumizi ya silaha za kinyuklia. Korea Kusini inatarajiwa kuanza majaribio ya silaha za kinyuklia mapema baada ya miaka 5, huku Marekani na Korea Kusini zikisema Pyongyang imekamilisha hatua zote za umuhimu. Na huo ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Mimi ni Yusuf Joy.
Hii ni Kubwa Kuliko.